Asante sana ndugu mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Biharamulo, ndugu katibu tawala wa wilaya yetu ya Biharamulo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Biharamulo, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa Biharamulo, wajumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya, wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, waheshimiwa madiwani mkiongozwa na diwani wetu mwenyeji, wananchi wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, CCM oye! Nalazimika kuisema salamu hii kwa sababu ya hali yenyewe. Mwenyekiti wa wilaya amesema katika historia ya Biharamulo kwenye sherehe kama hii hatujawahi kuunganishwa kwa pamoja na mwakilishi wetu ambaye ni mbunge kwa ajili ya kuja kusherehekea sikukuu ya Noeli pamoja. Hili ni jambo kubwa na ni kwa sababu mlichagua vizuri. Jipigie makofi. Mlichagua vizuri, tunaiona miradi ya maendeleo. Mlichagua vizuri, tunaiona hata furaha. Wamekusanywa wasanii, tumeshuhudia utamaduni wetu na bado tunaendelea kupata burudani. Hii ni Christmas ya aina yake, ambapo kwa kweli Chama cha Mapinduzi na sisi hatujajuta kuwa na mbunge kama Ezra, kwa sababu ni mbunge anayeangalia hata furaha za wale anaowawakilisha. Lakini wana Biharamulo, msisahau kwamba siku zote tunakuja kuwahubiria juu ya maendeleo, lakini kazi na bata, maendeleo yamefanyika. Tumekutana mwisho wa mwaka kuja kula bata, na leo hatutakuwa na hotuba ndefu kwa sababu ni siku ya kula bata, na bata zenyewe tutaangalia burudani tuliyoletewa na mbunge wetu, lakini huku tukitafakari ukuu wa Mungu na huku tukitafakari maendeleo ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo ambalo ninaliomba kwenu, tuendelee kudumisha amani, Biharamulo iwe kama hivi ilivyo. Tuwaombee umri viongozi wetu ili waendelee kutuletea furaha, lakini amani ndilo swala kubwa kuliko swala lolote. Ndugu zangu, dini zote ukiwasikiliza vizuri Waislamu, salamu yao huwaga wanasisitiza amani, wanasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Lakini iko dhehebu jingine, yule bwana mkubwa wakati anaondoka, usia kubwa aliyouacha alisema, amani yangu na waachieni, amani yangu nakupeni. Tukishapata amani, basi tuendelee kufanya maendeleo, ikiwa ni kwenye sekta ya elimu, miundombinu na huduma za kijamii. Lakini Biharamulo tumekuja huku kujivuna kwamba katika uchaguzi uliopita tulishinda 100%, lakini inatokana na maendeleo yanayoletwa na wawakilishi wetu tukiongozwa na mbunge wa jimbo hili. Lakini mambo haya yanafanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupitia uwakilishi wa mbunge wetu wa jimbo hili. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kumpa moyo mbunge, tuendelee kumwombea heri Mama Samia, tuendelee kuombea heri na fanaka viongozi wetu. Biharamulo tuendelee kuwa kama hivi ulivyo, tufanye kazi na bata. Na leo hatuna hotuba ndefu, tunataka kula bata, tunataka kupata burudani. Ndugu yangu mbunge, mimi naomba nikupe moyo, Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya viongozi wangu wa mkoa tunakuunga mkono. Ndio maana nimekuja mimi kwa niaba yao, tumekuja kukupa moyo, kusimama na wewe jinsi gani unavyowapenda wananchi wako. Lakini nilichokigundua, wananchi hawa wanakupenda kuliko wewe, kwa sababu mvua imenyesha hawakuondoka, upepo umewapiga hawakuondoka. Wana Biharamulo wanakupenda na wewe endelea kuwapenda. Asanteni kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi.